Kwenye kilimo cha apple kuna aina tofauti tofauti, na mara nyingi huwa tunashauri wakulima kuchukua aina ambazo ni best au nzuri sana kulingana na maeneo ambao anaishi yeye au maeneo ambayo yeye anaenda kupanda.
Panda.
Ukiangalia kwa mfano nyanda za juu kusini, kuanzia Iringa unaenda Njombe, unaenda Mbeya, ni sehemu za baridi sana. Hivyo kuna aina zetu kama tulivyosema awali kwamba tumefanyia utafiti tayari kwa takriban miaka 5. Zile aina zote ni nzuri sana kwa ajili ya sehemu za baridi. Unaona? Kwa zile anaweza mkulima ambaye anaishi maeneo hayo anaweza kupanda, au anaenda ana mashamba katika maeneo hayo anaweza kupanda. Unapokuja sasa kuongelea habari za sehemu za joto, tunazo aina pia tatu ambazo zinafaa kwa ajili ya sehemu za joto. Sasa sifa za aina hizi ni kwamba sehemu za joto tunayo Anna, tunayo Shell of Alabama, tunayo Dorset Golden. Mtu anayeishi Dodoma, anayetaka kupanda Dodoma, anayetaka kupanda Morogoro, anayetaka kupanda Dar es Salaam, tunawapa miche za aina ya early maturing variety.
Morogoro. Early maturing.
Kwa sababu hizo zina sifa ya kukubali hata sehemu za joto.
Joto.
Sasa mtu anayetaka kupanda huku Iringa tunampa kwa mfano kama Mutsu, tunampa Fuji, tunampa Crips 2, tunampa Gold Rush. Hizi zote zina sifa nzuri. Ni apple nzuri kwa ajili ya kula, lakini vile vile kwa ajili ya kutengeneza juice. Hao wakulima tunawapa aina hizo. Kwa kuongelea percentage, kama unatokea maeneo ya baridi tunakupa asilimia kama 70 mpaka 80 aina hizi zinazokubali kwenye sehemu ya baridi. Kama unatokea sehemu za joto 100% wanatakiwa kupeleka kuchukua zile ambazo zinakubali kwenye sehemu za joto.
Joto. Sawa sawa.
Sasa tunakuja kuongelea sifa ya hizi aina mbalimbali. Tuanze na sifa ya hizi ambazo zinakubali kwenye sehemu ya baridi. Kitu cha kwanza, ubora wa matunda. Matunda yanakuwa makubwa, mazuri, hayana shida, yanakaa muda mrefu sana toka yachumwe, takriban miezi 3. Ukienda kuchukua unakula utakuta iko vile vile. Tofauti na hizi aina ambazo tunapanda kwenye sehemu za joto. Hizo aina matunda yanakuwa mazuri, muonekano mzuri tu, hakuna shida, lakini sasa sukari inapungua kidogo, lakini vile vile hayana uwezo wa kuvumilia toka uchumi. Maana yake ukishachuma unatakiwa kuwa na soko, kitu cha kwanza, kwa sababu hayakai kwenye fridge au kwenye cold room kwa muda mrefu. Takriban inaweza kukaa tu wiki 3, wiki 4. Basi ukienda kuchukua unakula tayari imeshakuwa kama ugali fulani. Kwa hiyo hayatafaa kwa ajili ya kula, lakini inaweza kufaa kwa ajili ya labda kukausha na pia labda utengeneze juice.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante. Asante ndugu Daniel.
Naam.
Umeongelea aina mbili tofauti za apple ambazo zinakuwa mapema, zinamachua mapema na zile ambazo zinachelewa.
Ndio. Niseme sio aina ila makundi mawili tofauti.
Makundi mawili tofauti. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa mkulima anahitaji kujua, mfano ana eka moja.
Ndio.
Je, anaweza akachanganya aina mbili tofauti katika eka moja na ikawa haina shida? Mfano sehemu za baridi sana, naweza nikachukua aina hii nikachanganya na ile ya muda mfupi.
Okay. Okay. Okay, ni kitu cha kwanza katika kilimo cha apple au kwa wakulima wetu wanapokuja kuchukua miche Tamutamu, huwa tunawashauri. Unajua hizi aina, kwa mfano ukisema aina za muda mrefu na aina za muda mfupi, katika ile kundi unatakiwa kutenge sehemu upande kundi la aina ya muda mfupi. Inakurahisisha kwa ajili ya uchavushaji, kwa sababu itatangulia kutoa maua. Kwa mfano kwa huku inatoa mwezi wa 7. Sasa hizi za muda mrefu zinaanza kutoa maua mwezi wa 9. Unaona? Kwa hiyo uchavushaji inakuwa ngumu. Ndio maana tunawashauri wakulima hizi aina za muda mfupi basi ipandwe karibu karibu, yani jirani, kwa maana ya uchavushaji, ili nyuki wanapopita waweze kusafirisha ule vumbi kwa ajili ya kuchavusha.
Kuchavusha. Sawa sawa.
Sasa ukishapanda hizo ndo nakuja sasa zile tunazosema kwamba za muda mrefu.
Zile utavuna mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne unakuwa unavuna matunda yako.
Mm.
Lakini vile vile pia tunakupa elimu kwa ajili ya uchavushaji. Unatakiwa upande hizi aina pia jirani au karibu karibu, ili nyuki wanapopita shambani waweze kuchavusha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sawa, katika sehemu moja unaweza ukapanda au kwa ekari moja au kwa nusu eka unaweza ukapanda aina tofauti, lakini sasa uweke kwenye makundi. Inakurahisisha uvunaji, inakurahisisha pia uchavushaji.
Mhm. Sawa sawa.
Sio mwezi wa 10 umechanganya miti yako, kuna matunda ya kuvuna hapo, unaruka tena mistari unaenda kuvuna kule.
Mm.
Hapana, hiyo ni changamoto.
Sawa sawa.
Ndio.
Umeongelea kuhusu kuweka kwa makundi.
Ndio.
Pia napenda kujua, je, ni kwa umbali gani? Kwa mti kwa mti hivyo.
Okay. Mti kwa mti. Kwa katika upandaji kwanza unapanda ile nafasi ni mti hadi mti ni mita 3.
Eh. Mm. Mita 3.
Umeona?
Sawa.
Sasa unapopanda aina hizi kwenye nini, unapanda mstari moja, inategemeana mkulima ameandaa vipi shamba lake.
Mm. Mhm.
Kama umechimba kwamba mistari hivi, basi mstari wa kwanza aina hii, mstari wa kwanza aina hii, mstari wa pili, sorry, ya tatu hivyo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo ni mita 3 kwa 3.
Ndio. Mita 3 kwa 3.
Sawa. Asante sana Daniel.
Karibu.